Kwenda mbali katika maisha, ukitaka kufika mbali katika ministry, siku zote jiunganishe na watu ambao people who are willing to help you, to stand with you, watu ambao watakusupport katika ideas, watu ambao watasupport vision ulio nayo, watu ambao wako tayari kukupigania, watu ambao wako tayari kupigania vision yako. Ukitaka kwenda mbali, your surrounding, watu ambao wanakuzingira wawe ni watu wanaweza wakasimama katika nafasi ili kukupigania. Baada ya Daudi kuua Goliathi, adui za Daudi hawakuishia pale. Wafilisti waliendelea kuongezeka, Wafilisti waliendelea kuinuka. Kukainuka watu wengine waliokuwa na nguvu kumshinda hata Goliathi. Na tunaona wakati mwingine Daudi alipigana hadi akaishiwa na nguvu, lakini watu waliokuwa wanamzingira, watu waliokuwa wamemzingira, kuliinuka watu watatu na wakamsaidia. Kulikuwa na mtu ama kulikuwa na vita tena huko Gathi, ambako kulikuwa na mtu mrefu sana mwenye vidole sita za mikono na miguu. Jumla alikuwa na vidole 24. Huyo mtu alikuwa anapigana na aliuawa na mmoja wa watumishi wa Daudi. Kwa hivyo siku zote jiunganishe na watu ambao they are willing to help you. Jiunganishe na watu ambao wako tayari kupigania ministry yako. Angalia your surrounding, angalia watu ambao uko na wao. Jiunganishe na hao watu. Usijiunganishe na watu ambao ni wa kukurudisha nyuma. Usijiunganishe na watu ambao ni wa kukuvunja moyo, hautaenda mbali. Kianza safari ya kwenda pahali, tafuta mtu. Biblia inasema ya kwamba hawawezi wakaenda pamoja kama hawajakubaliana. Kwa hivyo kubaliana na watu ambao utakaojiunganisha na wao, watu ambao mtakuwa na vision moja. There are vision carriers, na vision carrier huhitaji mtu wa kusupport hiyo career.